Ukitaka mkocha afungwe, aanzishe sijui Dumbia, sijui Mamadu Dumbia aweke pale juu, achukue sijui nani, sijui Kouma aweke. Mapema tu dakika ya pili ushapigwa goli tatu, kwa sababu wale watu tension ya dabi hawaijui. Kwa mfano Simba Sports,
Golini kama kawaida.
yule ni experience na dabi amecheza, si ndio?
Kamara, Kapombe.
Anajua. Ana experience, umenielewa vizuri.
Namba 3.
Wale ukosekana ni wachezaji watatu tu, Kalunduka wasiozungumke.
Shabalala.
Anakosekana, wanaokosekana kwenye dabi ya Simba kesho. Anakosekana Bajaber, anakosekana Soa na nani huyu?
Lassane Kante.
Na Kante tu, ambao kwenye dabi zilizopita hawakuwepo, kwa hawaongezi chochote wala punguzi chochote. Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana nakwambia dabi inachezwa na wenyeji wale ambao wamezoea kucheza dabi mara zote.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hili jambo la dabi, kwamba tumemkosa Kante, alikuwepo dabi zilizopita, anaweza kuofa nini kwenye hii mechi? Lakini kuwepo kwake anaongeza ukubwa wa kikosi, si ndio? Kwamba kwenye benchi na Kante, lakini hajaujai kupata testi yake kwenye dabi na wachezaji. Lakini una Mzamiru Yassin, dabi anazijua, si ndio?
Salemba.
Kwenye hicho kiungo una vijana wengine ambao ni wazao wa Kitanzania wakina Morris Abraham, si ndio? Wanaweza kufanya vizuri, lakini pia vile vile una watu ambao wameonja test ya dabi wakina Budo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ile tension ya dabi wanaweza kuwa wanaijua na wakaweza kuimudu vipi. Lakini pia Simba na yule Nabi Kamara kwenye kiungo anaweza kufanya vizuri sana. Ni mtu ambaye ametuonyesha kwamba anaweza kucheza hata kwenye sehemu yenye pressure. Day one kabisa amejiunga na Simba Sports, angalia namna alivyo perform kwenye mechi ya Gor Mahia. Kwa hiyo wanaweza kuwa na timu wakafanya vizuri pia. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji sidhani kama ni tatizo. Pale Simba wana Selemani Mwalimu eneo la ushambuliaji, pale Simba wana huyu Jean Charles Ahoua, pale Simba wana Dese Mukwala ambaye pia anaijua dabi vizuri. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo.
Ya, umezungumzia kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga nadhani itakuwa ndivyo hivyo kwa wachezaji wapya ambao unamuona kwenye dabi ya kesho, anaweza akaingia kikosi cha Yanga, mbali na mtu ambaye ametoka pale ni Stefan Aziz Ki ambaye unamuona ukimchungulia namna huyu kwenye dabi anaweza akahimili pressure, anaweza akaanza.
Kitu ambacho kitamfanya mwalimu wa Yanga afungwe kwenye dabi ni kuchukua wachezaji wapya awapeleke kwenye dabi ya kesho. Yaani hawa sio Celestin Yekua, sio nani, ampeleke kwenye dabi. Kesho Yanga juu Prince Dube, sawa? Au akaanza Mzize. Kesho Yanga unamuona Maxi, unamuona Pacome, unamuona na Mzize. Yaani hao watu lazima wakute kesho. Yaani namba 10 ni Pacome kesho. Mzize kushoto, Maxi kulia. Juu Dube wanaanza ushambuliaji. Kwenye kiungo alikukosekana nani? Khalid Aucho. Na utatafuta kiungo yoyote aje azibe lile gap.
Abuya si yupo?
Si ndio nakwambia anakuja pale chini anaziba lile nafasi na Mudathiri juu. Hauwezi kuweka mwalimu, hawezi kuriski kuweka mtu mpya. Ndio maana nakwambia dabi inahitaji watu wenye uzoefu na dabi. Ukitaka mkocha afungwe, aanzishe sijui Dumbia, sijui Mamadu Dumbia aweke pale juu, achukue sijui nani, sijui Kouma aweke. Mapema tu dakika ya pili ushapigwa goli tatu, kwa sababu wale watu tension ya dabi hawaijui. Wanahitaji kukaa kwenye benchi kwanza, wasome mchezo, afu ndio watokee benchi waingie. Lakini ukiwaanzisha utamwona yule Mzamiru Yassin amekuwa Messi. Yaani utamwona yule Chasambi amekuwa Lamine Yamal, kwa sababu wao hawajui tension ya dabi. Kwa ukimweka Mudathiri katika namba 8, ukamweka Duke Abuya kama namba 6, afu kulia unampa Israel Mwenda, kushoto Shadrack Boka, sio Zimbwe.
Kwa Zimbwe ya dabi.
Shadrack Boka. Zimbwe bado ni mgeni kaka, hakuna mtu anamwamini pale Jangwani.
Nasema mechi yenyewe ya Simba na Yanga.
Huwezi kumwamini yule. Kwa mfano bahati mbaya swa Kibu kapitia kule, unafikiri Zimbwe itakuwaje? Yaani ile pa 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 pa. Zimbwe kachekecha, kachekecha, Kibu kapita nayo. Sababu Kibu akishapita anamjua yule.
Ndio, na Diana mjua Kibu pia.
Wote wanamjua, yani Zimbwe mwenyewe mazoezini walipokuwa akikaa Simba, kumziwia yule Kibu akishakimbia ni kitu kigumu. Alikuwa anamweza na brother Kamza pekee, na alikuwa anamweza kumvuta miguu. Kwa hao wengine walijua kwamba huyu Zimbwe ndio kwa kushoto, anachekecha anatembea naye. Kwa hiyo nakwambia kitu pekee ambacho kesho na asilimia 100 kile kikosi hakipangi Romain Folz, kikosi cha kesho cha Yanga
Kikosi cha kesho apangi kikosi cha Romain Folz.
hawezi, yani akikipanga kesho kile kikosi Romain Folz haoni Christmas akipanga kikosi.
Kwa mantiki hiyo wote anahusika kwenye kikosi cha kesho.
Mimi nakwambia hivi, kikosi cha Yanga akipangwi na Romain Folz.
Meneja wa timu kinapangwa na magwiji.
Mimi si niko hapa, utaniambia ukiona wameanza wachezaji watatu wageni waliosajiliwa leo, sio Bara Musa Conte, sijui ameanza sijui Dumbia, ameanza sijui Celestin Yakwa, kesho ndio nikupe 10,000.
Akianza
Yaani wachezaji watatu wa kigeni wa Yanga waanze kwenye dabi ya kesho.
ndio Barakonte, Celestin Ecua,
Ekwa, sijui Mama Dumbia, sijui Koma, wote waanze hao wachezaji wanne.
Koma.
Uje nikupe 10,000. Dabi haichezwi na wageni.
Wakianza wawili 10,000 nakosa. Wakianza wawili 10,000 nakosa.
Hao wanne niliowataja si wachezaji wazuri?
Ndio.
Si ni wachezaji wazuri?
Ndio.
Waanzishwe kesho uone kama dabi sio mchezaji mzuri. Dabi ni experience. Mimi nakwambia kesho Kibu unashangaa rasa zake ziko na miminika namna hii.
Unaziona goli ngapi kesho kwa kumalizia?
Na kwa goli zenyewe hapana. Mimi sio mtabiri.
Unaona tunaenda kwenye matuta?
Hiyo ndo naiona sasa hiyo. Yaani hiyo kesho matuta nayaona. Hata kama kuna mtu kaongoza goli mbili kipindi cha kwanza, asiwe na garanti na hayo matokeo. Yaani hata kama kuna mtu kaongoza goli mbili kipindi cha kwanza, mtu asiwe na hiyo garanti ya hayo matokeo mpaka asikilize Arajiga amepiga pi pi pi. Hapo ndo unaanza kazi na shughuli. Lakini ndugu yangu kiko
Mwamuzi Arajiga, Simba hatucheze, tunacheza mpaka kaja mwamuzi mgeni. Unaionaje Arajiga akiwa katikati?
bonge moja la mwamuzi Ahmed Arajiga. Yaani kama una vipengele vyako ni wewe. Lakini Arajiga ni moja kati ya waamuzi bora Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Siku hizi wanamchukua kwenda kucheza michezo ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, michuano ya CHAN tumemuona. Kwa ukisema kwamba wewe humwamini ni wewe, maana wewe utakuwa mbovu. Arajiga ni bonge moja la mwamuzi.
Kama umwamini huna timu.
Utajua wewe, lakini kwenye uhalisia Ahmed Arajiga ndio mwamuzi ambaye mpaka sasa anashikilia rekodi ya kuwa mwamuzi bora msimu wa 23 24. Msimu wa 24 25 hatujapewa takwimu mpaka sasa hivi. Lakini yeye anashikilia kama mwamuzi bora 23 24 akiwa mwamuzi bora. Kwa 24 25 hawajatupa tuzo mpaka leo, lakini tunajua kwa ubora wake aliofanya still bado ni yeye. Kwa hiyo yule ni mwamuzi bora wakati ambaye tuko nayo Tanzania. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kipengele kingine aje nacho yeye, lakini mwamuzi tunaye, na mwamuzi wa pembeni Mohamed Mkono mtu poa, Kasim Mpanga kushoto mtu poa, fourth official Ramadhani Kayoko. Shughuli imeisha hiyo, hatari.
Ramadhani, waambie vizuri. Ramadhani?
Yaani fourth official, mwamuzi msaidizi ni Corina Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko. Ndio. Ramadhani Kayoko.
Anakuja, unasemaje? Anatoa jicho lake, utanifanya nini wewe? Anashika. Ni mtu ambaye anabiti kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kilichompunguzia CV Ramadhani Kayoko ni ile mechi ya dabi ambayo ilikuja kuisha kwa Simba kapoteza ile mechi. Lakini ni moja kati ya waamuzi pia wazuri. Nilipenda sana seti hiyo ambayo wameiteua TFF. Niwapongeze pia kwa kila ambacho wamekifanya kwa sababu wanaamini makocha wa na nilimsikia Wallace Karia msimu huu wakati anazungumza kwenye semina ya waamuzi. Akasema hivi, hii clip uitunze. Alisema hivi, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na mjumbe wa Excom Wallace Karia alisema mwamuzi ambaye ataboronga msimu wa 25 26 anafungiwa maisha. Swala zima la
Swala la kipenga atapuliza ukimbiza mwizi.
atapunguza kipenga kama labda mgambo labda, lakini kwenye swala la kukimbiza kusimamia sheria 17 za mpira wa soka hizo no, hizo asahau.
Sawa.
Kwa hiyo ndio ujue kwamba shirikisho liko very serious kwa msimu huu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kukaa kwenye nafasi yake. Kwa kama kuna mwamuzi anafikiria tofauti na mechi aliyoshika hisia, mechi ya moyo hiyo ni dabi ujue. Kwa hiyo lazima mwamuzi akae, hata kama una mapenzi yako. Funga sana moyo. Twi. Kama ni penati weka penati.
Ndio.
Kama ni faulo weka faulo. Kama ni umeme weka umeme. Kama ni goli weka goli. Sio unatuletea mtu kapiga goli la mkono anasema kwamba